Rais Uhuru Kenyatta amewaamrisha Gavana wa Nairobi Mike Sonko na mkurugenzi wa NMS Meja Jenerali Mohammed Badi kufanya kazi pamoja na kuacha siasa za mgawanyiko ambazo hazifai raia wa jiji hili ambao wanaendelea kukosa huduma muhimu. Leila Mohamed na taarifa kamili pamoja na ile ya uongozi mpya unaotarajiwa katika bunge la kaunti ya Nairobi mwishoni mwa wiki hii.
Mara ya mwisho wawili hawa kuonekana hadharani wakiwa na nyuso za furaha ilikuwa siku ya kutia saini mkataba wa makubaliano uliobuni taasisi maalum ya NMS ambayo inaendesha baadhi ya huduma katika kaunti ya Nairobi. Hii leo Rais Kenyatta amejitokeza kuzima moto wa uhasama uliowashwa na Gavana Sonko ambaye kwa muda sasa amekashifu Meja Jenerali Mohammed Badi na kudai kwamba anacheza siasa mbaya.
Wale ambao wanajaribu kuleta mgorogoro wa bure. Jukumu letu kama viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, sio kila saa mabishano na matusi. Jukumu letu ni kuhudumia wenzetu.
Hii leo mambo ni tofauti kulingana na Gavana Sonko.
Nairobi ni kubwa kushinda sisi sote. Haja yetu wananchi wapate maendeleo in terms of service delivery, na yale mambo yote mabaya nimeongea kwa ndugu yangu Badi, nimemwambia pole. Sasa kwenda mbele tunafanya kazi.
Ile tofauti yetu baina yetu imeisha hivi leo, na nimeahidi gavana tutafanya kazi pamoja, hakuna chuki kati yetu sisi. Shauri kazi yetu kama mlivyosikia ni kupeleka huduma kwa wananchi mahali iko.
Kuanzia sasa, kiongozi wa taifa anawataka viongozi wa kaunti kuwafikiria wakazi tu na jinsi ya kubadili maisha katika jiji hili kuu.
Kwa wenzangu ambao wameketi nyuma yangu, jameni, mtafanya kazi pamoja. Sonko, wacha siasa. Jemedari hana haja na kiti ya governor, hana haja na kiti ya MCA, hana haja na kiti ya speaker. Yeye ni mfanyikazi wangu, ni jemedari wangu. Akimaliza kazi ya Nairobi atarudi jeshi kulinda wananchi wa taifa la Kenya.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajia kwamba kupatana kwa Meja Jenerali Mohammed Badi na Gavana Mike Sonko ndio utakuwa ni mwanzo wa maendeleo na huduma katika kaunti hii ya Nairobi ambayo katika miezi michache iliyopita imekuwa ikikumbwa na malumbano. Jumba la City Hall limekumbwa na misukosuko ya uongozi sio tu katika serikali ya kaunti bali pia katika bunge la kaunti ambapo kwa muda limegeuzwa kuwa uwanja wa mapambano. Kilele chake kimekuwa kujiuzulu kwa Spika Beatrice Elachi hiyo jana. Hii leo tangazo rasmi limechapishwa kuashiria kuwa nafasi ya uspika wa Nairobi i wazi na wanaomezea mate kiti hicho sasa wanaweza kutuma maombi yao. Madiwani wanatarajiwa kumchagua spika mpya siku ya Ijumaa. Leila Mohamed, NTV.